Reacts with the other product, with the other reactant, so as to make the product to occur, which is water.
Kwa yale matokeo ambayo wenzangu wameyapata, kwa sababu yameweza kututia moyo na kuweza kutufanya tuweze kuwa na bidii ya masomo ili tuweze kufaulu zaidi ya wao walivyofanya, ili tuweze kufanya shule yetu iweze kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo hayo matokeo yaliyoweza kuyatoa dada zetu yametufanya wanafunzi wote tumekuwa na courage tuweze kusoma kwa bidii ili tuweze kufanya zaidi. Mi kwanza nawapatia pongezi kubwa sana, maanake wamesumbuka na wameweza kujitahidi pia kufuata ushauri wa walimu. Kwa hiyo nawapatia pongezi sana na nawaomba waendelee hivyo hivyo mpaka watakapomaliza elimu zao za vyuoni, waendelee kuwa watu wenye bidii. Pale ambapo mwalimu anakusaidia ila unakuwa bado hauko tayari, ndio inakupelekea unafeli, ila pale unapokuwa tayari kumsikiliza mwalimu na kufuata ushauri inakusaidia sana, unafaulu. Kwanza, siri ya kwanza ni walimu wanapotufundisha. Walimu wanafundisha vizuri sana na wanahakikisha kwamba mwanafunzi ameelewa. Pia wanatusaidia katika kutushauri mambo mbalimbali juu ya masomo, na hiyo pia inaweza kututia moyo, watu wanasoma kwa bidii, ndio inayotupelekea mpaka tunakuwa na ufaulu wa juu sana.
Shule yetu ya sekondari ya Graiyaki ni shule nzuri sana ambayo tumeweza kupata walezi wazuri, walimu wazuri, mazingira mazuri. Unavyoona hii nyuma yangu, hii ni garden ya shule yetu, ina mazingira mazuri, upepo mzuri ambao unatupa mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea. Kwa kupitia hizo tour tulizoenda tumejifunza mambo mengi sana. Kwa mfano tulivyoenda Kilimanjaro tulijifunza preservation of environment, jinsi ya kuconserve environment. Serengeti National Park tulijifunza balance of nature, jinsi wanyama wanavyoishi, wanavyotegemea mazingira kwa kuishi na kusurvive kwao. Zanzibar tulijifunza vitu vingi sana, kwa mfano slave market, kwa slave market ya Zanzibar tulijifunza culture ya watu wa pwani. Kwa hiyo hiyo inatusaidia sana kwenye mitihani, tunavyoenda kujibu mitihani tusiwe tunapata shida, maana inakuwa ni rahisi kwa sababu iko kitu tulichojifunza tulikiona live, kwa hiyo inakuwa hakitoki kwenye memory. Tulivyoenda Serengeti National Park tulijifunza kuhusu wanyama tukaelewa in practical jinsi walimu wanavyotufundisha, jinsi wanavyoishi, balance of nature tulijifunza vizuri. Pia kwenye Mount Kilimanjaro tulivyofika tukapewa hasara za kuharibu mazingira, ni kwamba ile ice cap ya Mount Kilimanjaro huwa ina melt baada ya kuharibu mazingira. Kwa hiyo tukaanzisha kampeni ya kupanda miti. Unavyoona nyuma yangu hapa ni miti yote imepandwa na wanafunzi wa shule ya Graiyaki Sekondari. Na mimi nipo Graiyaki, nipo sehemu salama na ni sehemu nzuri sana, na tunatamani mwakani ikifika shule nzima tuweze kufanya vizuri na tuendelee kuitangaza vizuri.
Discipline of a student, it is a major point to success of a student. This is because when a student is disciplined, it makes her in a sense line that will straighten her in a hardworking spirit. Because in discipline, we avoid negative issues. So once you avoid negative issues, that means you are going to perform the positive issues which will lead you to success. So the discipline of a student and of every hard worker who is in need of success, it is a very great point that will lead you to get your success point. Our teachers here at school, first of all, they are very careful to make sure that the discipline of our school is straight and forward. This is done by guidance and counseling, which is provided in the special offices which are found in our schools, especially the discipline master and other teachers. They are very, very careful to make sure that the discipline is very straight. For sure, I congratulate them for what they have done, and may them be in that way in all their lives. Because in order to build this country, to build a good country, developing country, of course it is a developing country, it needs people who are very active. So their results, it encourages us that they are very active to perform and to build a good nation. So for we, by seeing such results, we get courage and we are motivated for sure.
So we have plans, our teachers have plans, and we also have plans that will lead us also to do more and more than them.
Kwetu sisi pia mwaka wetu 2024 kidato cha 4 tunapenda na sisi kuja kufanya vizuri zaidi kuliko wao. Walimu wetu wana mipango ya kwetu sisi tuweze kufanya vizuri zaidi. Na shule ya Graiyaki Sekondari wanafunzi wetu hawana hofu na mtihani wowote, maana walimu madarasani wanatupatia mazoezi ya kutosha ambayo inatujengea uzoefu katika kujibu maswali yoyote. Wanatupatia testi nyingi zinazotufanya tuweze kufaulu na tuweze kutoa hofu yoyote katika mtihani yoyote. Ndio maana sisi katika mtihani ya taifa tunaweza hatuogopi mtihani yoyote na tunaweza kuongeza ufaulu katika shule yetu. Pia naweza kuwapatia pongezi kaka zetu na dada zetu na kuwatia moyo kuendelea kufanya vizuri wendako, wengine wataenda advance, wengine wataenda vyuoni.
Napenda kushukuru walimu wetu kwa kazi na jitihada walizozionyesha juu ya kaka zetu na dada zetu waliomaliza kidato cha 4 mwaka 2023, kwani kwa matokeo yaliyotufikia sisi na shule kwa ujumla ni mazuri. Pia napenda kushukuru uongozi mzima wa shule ikianzia mkurugenzi wa shule, viongozi mbalimbali, mwalimu mkuu na walimu wa nidhamu, kwani wamesimamia nidhamu ya wanafunzi mbalimbali hadi kufikia hapo walipo hatua hiyo. Pia katika masomo yetu na katika taasisi nzima ya shule zetu tumekuwa tukimtanguliza Mungu katika masomo, vipindi mbalimbali. Kabla kuanza vipindi tunamtanguliza Mungu hata baada ya kumaliza. Ninahakikisha kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wetu mzuri, kwani tutafanya vizuri kwa ufaulu mzuri ambao utawahamasisha wazazi wetu kuwaleta pia hata wadogo zetu katika shule hizi za Graiyaki Secondary School.
Tumekuwa na utaratibu na desturi ya kumshirikisha Mungu katika majukumu yetu kabla ya kuanza ratiba ya siku na kumshukuru Mungu baada ya ratiba ya siku husika. Lakini pia tumekuwa na desturi hiyo ya kumshirikisha Mungu katika mitihani yetu, mitihani ya ndani na hususan kwa mitihani ya taifa. Tumekuwa na desturi ya kualika viongozi wa dini kwa ajili ya kuja kufanya ibada, kuomba na watoto wetu wanapokuwa wanajiandaa na mitihani. Eneo lingine ni katika lililochagiza katika mafanikio haya makubwa ya Graiyaki Sekondari ni uongozi bora. Tunaye mkurugenzi wetu, mama yetu, Madam Grace Godfrey Warioba. Kwa kweli sisi tunamuita superwoman. Anatengeneza upendo kati yake na wafanyakazi wake, lakini ni mama ambaye anatengeneza upendo miongoni mwa wafanyakazi. Hii inapelekea wafanyakazi wakati wote kuishi kwa furaha, kuishi kwa amani, lakini pia kupenda kuwa timu katika taasisi yetu hii ya Graiyaki Sekondari. Eneo lingine ambalo limetusaidia kupata matokeo bora wakati wote kama Graiyaki Sekondari ni wafanyakazi bora. Kutokana na uhodari wake mkurugenzi wetu, wakati wote amekuwa na timu bora ya wafanyakazi, amekuwa na walimu mahiri na wabobezi kwenye maeneo yao na masomo wanayofundisha. Si tu ni walimu mahiri katika kufundisha masomo yao, lakini wamekuwa ni walimu wenye msaada mkubwa sana, walimu mahiri katika swala zima la kusimamia nidhamu ya watoto. Tangu kuanzishwa kwa shule yetu ya Graiyaki Sekondari, tumekuwa na matokeo bora wakati wote. Matokeo hayo hatukuwahi kuwa na records za kupata division 0, division 4 na wala hata division 3.
Tumekuwa tukipata matokeo mazuri na Division 1 za single digit, lakini ikitokea basi matokeo yamekuwa na Division 2, basi utakuta ni mwanafunzi mmoja au wawili. Na wenyewe pia wamekuwa ni chachu ya walimu kuendelea kuwa na mipango mipya na kuwa encourage wale wanaofuata, kwa sababu si malengo yetu. Malengo yetu wakati wote yamekuwa ni kupata Division 1 na Division 1 za 0.7, ndio ndoto ambayo tunaiishi. Lakini pia katika eneo hilo la wafanyakazi bora, chini ya mkurugenzi wetu Madam Grace Godfrey Warioba, amekuwa na wafanyakazi bora wanaosaidia katika maeneo ya nje. Kwa mfano walezi wa wanafunzi mabwenini kwa maana ya patrons na matrons. Mkurugenzi wetu amekuwa akitoa motisha mbalimbali pale ambapo wafanyakazi wamefanya vizuri. Na pia anatoa motisha kwa wanafunzi wale ambao wanafanya vizuri wakati wote wanapokuwa shuleni. Hilo linapelekea watoto basi kuwa na ushindani wa wao kwa wao ili kupata zawadi zile ambazo mkurugenzi anazitoa. Taasisi hizi ni taasisi zinazoamini katika kumwandaa mwanafunzi anapokuwa shuleni kitaaluma, kisaikolojia, kiimani, kimwili, katika kukabili mtihani ule wa ndoto zake hasa wa kidato cha 4 na si vinginevyo. Kwa wazazi wote wenye mapenzi mema na future za watoto wao kwamba Graiyaki Secondary School ni sehemu sahihi ya mtoto kufikia ndoto zake.
Lakini pia kitu kingine ni ushirikiano kutoka kwa wazazi katika ishu ya malezi na mahitaji mbalimbali pale ambapo tunakuta tuna hitaji kusaidia mtoto kielimu. Lakini pia mbali na hayo, ushirikiano wa karibu ambao ni mzuri na serikali, maafisa wa elimu tupo nao karibu kwa ushauri. Kiukweli wanatusaidia kwa mambo mbalimbali, na hii pia inawahusu hapa tulipofika. Zaidi ya yote niweze kusema tu tuna matamanio makubwa bado ya kuweza kufanya vizuri. Niwakaribishe wazazi sehemu mbalimbali za Tanzania kwamba tunatoa elimu kuanzia msingi, kwa maana ya kwamba chekechea mpaka kidato cha 4. Tupo na shule 4 ambazo ni Twibhoki Pre and Primary School, tuko na Graiyaki Pre and Primary School, tuna Twibhoki Sekondari, tuna Graiyaki Sekondari. Nafasi zipo nyingi, tunawakaribisha sana ili mwisho wa siku tufurahia matokeo mazuri kama wazazi wengine ambao wananufaika.
Kwa kweli pia ni ndoto yetu kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata vijana bora na watu bora katika nyadhifa mbalimbali katika nchi yetu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0784 80 90 62. Hayo mawasiliano ya mkurugenzi wetu, narudia 0784 80 90 62. Meneja wetu wa shule zetu 07 57 02 30 60, au piga simu moja kwa moja shuleni kupitia namba 06 52 27 54 31. Karibuni sana na Mungu awabariki.